Karibu sana katika chaneli hii uweze kupata maarifa ya kitaaluma kwa njia ya maswali na majibu katika somo la Kiswahili. Swali letu linasema kwamba eleza kwa mifano matumizi au majukumu ya kiambishi kwa. Hiyo tukiangalia majibu yake au namna kiambishi hiki kinavyotumika. Moja, tunaangalia kwamba moja ni kuonesha sababu. Kwa hiyo kiambishi kwa kinaweza kutumika kuonesha sababu mbalimbali. Kwa mfano, aliumwa malaria kwa uzembe wake. Aliumwa malaria kwa uzembe wake. Hapa tunaona kinatumika kuonesha sababu ya kwake, sababu ya kwake ya kupata malaria. Inadhihirisha ni namna gani alivyopata malaria. Vile mfano mwingine, aliachishwa kazi kwa uzembe wake. Inadhihirisha ni namna gani alivyokuwa anafanya kazi kwa uzembe, ndio maana ameachishwa kazi. Kija namba mbili, hutumika kama kiunganishi. Mfano, walikuja wazee kwa vijana. Walikuja wazee kwa vijana. Namba tatu, tunaona inatumika kuonesha mahali. Tumika kuonesha mahali. Mfano, amekula kwa mfalme. Amekula kwa mfalme. Mfano mwingine, ameenda kwa Comfort. Hizi zote zinaonesha kwamba inaonesha mahali tendo liliko tendeka, na hii kwa inatumika kuonesha mahali tendo liliko au tendo lilikofanyika. Namba nne, tunaona inatumika katika kuonesha namna au jinsi tendo lilivyo tendeka. Mfano, amekula kwa shida. Hii inaonesha namna alivyo kula. Huenda labda alikuwa anaumwa, anashindwa kula. Sasa inaonyesha namna alivyokuwa anakula. Nakula kwa shida sana. Pia tunaona inatumika kuonesha tofauti, inatumika kuonesha tofauti. Kwa mfano, walifungana magoli 2-3. Wamefungana magoli 2-3. Hapa tunaona inatumika kuonesha utofauti. Vile vile inatumika kuonesha uwiano, kuonesha uwiano, kuonesha uwiano. Mfano, tulifungana goli 1-1. Tulifungana goli 1 kwa goli 1. Hiyo inaonyesha uwiano kwamba huku wamefunga magoli moja na huku goli moja, kwamba kuna ufanano, kuna uwiano. Namba sita, namba saba inatumika kuonesha ulinganisho wa bei ya vitu. Ulinganisho wa bei ya vitu, mfano inaweza ikawa mchele, inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa ni daftari, inaweza ikawa ni chumvi au vitu vingine au bidhaa zozote zile. Kwa mfano unaweza ukasema anauza kwa bei ndogo. Anauza kwa bei ndogo. Inawezekana anauza kwa bei ndogo ukilinganisha na kitu chenyewe kilivyo au watu wengine wanavyouza. Ina maana yeye anauza kwa bei ndogo kulinganisha na bei inayotakiwa. Nyingine ya mwisho vile vile tunaona kama hutumika kuonesha kifaa, hutumika kuonesha kifaa Kilichotumika au kinachotumika. Mfano, analima kwa jembe la zamani sana. Analima kwa jembe la zamani sana. Onekana hii jembe analotumia linaonekana lina muda mrefu sana, la watu wale wa zamani ambao walikuwa wameanza kutumia majembe yale, majembe ya kizamani yaliyopitwa na wakati. Ninashukuru kwa kuwepo pamoja nami. Ili uweze kupata maswali mengine, inatakiwa usubscribe, share, comment na kulike. Asanteni sana na karibuni.